Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa la Kenya, nifahamishe unatazama hii kanda kutoka kaunti ipi, ukiwa unatutazama kutoka mataifa mengine pia tunashukuru, lakini tufahamishe unatazama kutoka taifa lipi ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, vile mnajua, ameweza kukatisha safari yake kule Marekani kwa sababu alienda kwa miezi 2, lakini kwa sababu ya chaguzi hizi ndogo ambazo zinaenda kufanyika katika taifa letu la Kenya tarehe 27 Novemba mwaka huu 2025, sasa is coming back to Kenya. Kwa hivyo anarudi tarehe 21 siku ya Alhamisi wiki ijayo. Lakini sasa Rigathi Gachagua ameweza kutumiwa ujumbe mkali ambao uko na uzito mkali na serikali. Naomba tusikize vile serikali imetuma ujumbe kwa Rigathi Gachagua, na anayetuma ujumbe huu sio mwingine ila tu ni Deputy President Professor Kithure Kindiki. Tumsikize.
And this country must be peaceful and sustainable, not just for ourselves, even for our children and even the unborn. Hii mchezo wa paka na panya hapa, ati ukishindwa kiti ama sijui ukikosa ile ulikuwa unataka, unaleta fujo, unalipa vijana, wanaanza kuchochewa, kuchoma manyumba, kuharibu mali na kuleta maafa. That politics must come to an end. Yaani ati oh, mtu bure tu, mtu mdogo, hajawahi kuwa kitu muhimu, hajakuwa hata waziri wa kitu ama hata kama alikuwa nini, alifanya tu mambo ya bure pale, alafu unakuja hapo unasema ati unataka kuwa rais wa Kenya. Hii kitu ni ngumu, na hapo sio tafadhali, hiyo sio tafadhali. Anybody endangering national security is an enemy of Kenya.
Umesikiza vile Profesa Kithure Kindiki ameachilia ujumbe mzito kwa Rigathi Gachagua kwa sababu atarejea katika taifa la Kenya siku ya Alhamisi wiki ijayo, huku akisema ya kwamba akidai kwamba Rigathi Gachagua hakukuwa kitu hata waziri, ila tu ile kazi alikabidhiwa iliweza kumshinda, na amedai kwamba akijaribu kuleta fujo atakiona cha mtema kuni. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within the Deputy President Professor Kithure Kindiki sentiments but politically. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama, tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe nakuomba tu ukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Mbona Profesa Kithure Kindiki, yeye ni naibu rais, anaendelea kumshambulia Rigathi Gachagua? Point number one, Kindiki is fighting Rigathi Gachagua's popularity. Vile Rigathi Gachagua aling'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia katika uchaguzi uliopita, Rigathi Gachagua alikuwa mmoja wa wale ambao waliweza kushirikiana na rais wa sasa William Ruto kushinda kiti cha urais, lakini baada ya miaka 2 akang'olewa. Kwa hivyo vile anatoka kutoka eneo la Mlima Kenya, vile aling'olewa, wengi walidhani ya kwamba siasa zake zitakuwa zimezikwa katika kaburi la sahau. Sasa Kindiki akachukua nafasi yake, ndio maana sasa anajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba umaarufu wa Rigathi Gachagua umepungua katika eneo lile la Mlima Kenya. Ndio maana anapotembea hapa na pale, anaenda mikutano, anaenda kuwezesha kina mama vikundi mbalimbali, lazima atoe mashambulizi kwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua naye hatulii, naye akiwa katika taifa la Kenya, akiwa katika taifa lile la Marekani, mashambulizi ama kurushiana vijembe yanaendelea, huku akidai kwamba naibu rais Profesa Kithure Kindiki anamuita Soprano. Tusikize.
Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hii Riggy G nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika? Yes. Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Wewe Soprano, wewe Soprano. Wewe Soprano. Uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mlinihakikishia?
Sasa Kuna uadui wa kisiasa kati ya Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo wanang'ang'ania umaarufu katika eneo la Mlima Kenya, ndio maana wanaendelea kurushiana vijembe. Lakini tarehe 27 tuko na chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali humu nchini. Katika eneo bunge wakilishi la Mbeere Kaskazini tuko na chaguzi ndogo kwa sababu baada ya Ruku kuchaguliwa kuwa waziri wa utumishi wa umma, uchaguzi unaenda kufanyika pale, na chama cha Rigathi Gachagua DCP kitakuwa na mwakilishi wao ambaye atawania kiti hicho cha ubunge katika eneo lile, na UDA iko na yule ambaye atawania kiti hicho cha ubunge katika eneo bunge lile. Sasa tunaenda kuona kwa sababu Profesa Kindiki anatoka eneo la Mlima Kenya East na Gachagua anatoka Mlima Kenya West, lakini kwa ujumla ni Mlima Kenya. Sasa tutashuhudia nani anaenda kushinda kiti hiki, kwa sababu ndio maana Rigathi Gachagua anarejea humu nchini, ndio maana anatumiwa ujumbe hatari kwamba ukileta vujo utakiona chenye haujawahi ona, kumaanisha tutajua nani ako na umaarufu mkubwa haswa kwa uchaguzi huu mdogo ambao unaenda kuandaliwa tarehe 27 Novemba mwaka huu 2025. Point number 2, kwa nini Profesa Kithure Kindiki anamshambulia Rigathi Gachagua kila mara? To protect his position politically, kwa sababu sasa hivi yule ambaye anashikilia kiti kile ni sio mwingine ila tu ni Profesa Kithure Kindiki. Sasa anajaribu kuhakikisha ya kwamba yeye ni naibu rais, lazima azungumze, lazima aprotect mkubwa wake ambaye ni rais, kwa sababu Rigathi Gachagua hana nafasi. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza, mbona ufight ama uanzishe vita kwa mtu yule ambaye hawezi kuwa naibu rais kwa sababu aliweza kuwa impeached? Kwa nini kila wakati lazima umzungumzie? Kwa sababu lazima atafute mbinu yeye mwenyewe ya kuonyesha kwamba yeye ako na umaarufu wa kisiasa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Lazima atatetea ikiwa Ruto ataenda na yeye katika debe kuchaguliwa tena pamoja. Lakini kuna fununu hapa na pale kwamba Gladys Wanga ataenda kuwa naibu rais katika uchaguzi ujao ili aweze kumdeputize the current president William Ruto. Kwa hivyo Kindiki badala ya kushambulia yule ambaye hawezi kuwa naibu rais baada ya kuwa impeached, anastahili kuhakikisha ya kwamba ameleta wabunge pamoja katika bunge la kitaifa, bunge la seneti na kutembelea maeneo mbalimbali ili mradi kuonyesha umaarufu wake wa kisiasa ili katika uchaguzi ujao aweze kuwa considered. But let's wait and see. What do you think? Mashambulizi ya Profesa Kithure Kindiki kwa Rigathi Gachagua yanaweza kupunguza makali ya Rigathi Gachagua kisiasa katika eneo la Mlima Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kipo pale chini kimeandikwa subscribe, ili kuandikiwa subscribe, kando ya kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, let's meet in the next video. Bye bye for now.